Ikiwa ni siku ya pili kwenye festival kubwa kabisa ya Access Music in Africa. Right now niko na my brother Bella. Kaka, inakuwaje?
Niko poa.
Kama kawa.
Ya kama kawa. Leo umenibamba. Ya mimi si mtu kupita pita kwenye ma online eh?
Yeah, hatukuoni kabisa.
Ah, mimi si huko, sio mambo yangu kabisa, si unajua.
Sawa. Hongera sana kwa show. Kama kawaida yako ni mtu ambaye unafanya vizuri sana. So far kuwepo hapa leo unaichukuaje kwa upande wako?
No, nashukuru kupata nafasi ya kuperform kwenye hiyo event kwa sababu ni event ambayo ya kitofauti kidogo. Masaa machache, mtonyo mzuri, masaa ambao inakupa upange silaha kubwa, unashambulia tu ta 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 ta, inakuwa yani game inakuwa, match inakuwa nzuri. Ndio maana nimerelax sana kwenye stage, nimeenjoy zaidi. Kwa sababu nimezoea kuperform zile 4 hours, 3 hours, lakini hapa nimepewa dakika 40. Afu mashabiki ya kitofauti, mashabiki wametoka nje ya nchi, kila mtu ana appreciate kwa sababu muziki sio lugha. Muziki sio lugha. Naamini sauti yangu kwamba nikiimba hata kama mtu asikii Kiswahili lazima enjoy. Ndio maana nimewaimbisha wazungu wana enjoy, watu wametoka Senegal, watu wengine wametoka Congo, watu wametoka nchi, watu wametoka France. Wameanza kugundua wananiita, wanataka kujua zaidi Christian Bella ni nani. Wao wana appreciate performance kubwa nzuri, una sauti nzuri, wana appreciate kila kitu. Kwa hiyo hapa ndo pia ni moja ya fursa kupata connections mpya.
Yeah, sure.
Yeah, tunashukuru imeenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Haya, michongo kama hivi ikiwa nyingi inakuwa nzuri. Dakika chache, mtono mwingi, mambo yanaenda.
Uwepo wa vitu kama hivi unadhani unasaidiaje kukuza mziki wa hapa nyumbani lakini pia na East Africa?
Ya, inasaidia kwa sababu wanatuletea watu kutoka nje. Vitu kama hivi nafikiri nilivyoelewa hiyo project hawafanyi kwenye nchi moja, wanatembea sehemu mbalimbali. Wanatembea kama Afrika, wanaenda Europe, wanaenda America. Tuna wageni wametoka USA wamekuja kwenye show. Nimeona manager, kuna bro mmoja kutoka Marekani, wamekuja kwa ajili ya hiyo show. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo inaweza kafungua connection ya wasanii kupata, ukiona ukifanya ukiperform vizuri, nafikiri wanaweza kaona sehemu fulani wanaenda, wanaweza kakuita. Wanaweza kakuita kwamba bwana tunakuhitaji hapa na hapa. Umeona? Yeah, ni vizuri sana lakini siwe moja. Ziwe nyingi, au sio?
Sawa, cha mwisho nimeona video ukiwa studio na Jay Melody. Ni kazi mpya inakuja, na kama ni kazi inatoka lini?
Naomba utafute ni okay, siwezi, ni project ya Jay Melody. Basi kuhusu kutoka utaongea naye. Jay Melody mdogo wangu alinitafuta, ana kazi yake, tukaingia studio. Lakini kuhusu ku release vitu vingine mtafute Jay, atakupa report.
Poa kaka.
Nashukuru.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za home beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikao nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.